Tatizo nini bwana? Tatizo nini?
Kakaangu, mimi nimekuja huku. Mimi huku ni mgeni, sina ndugu.
Oh.
Nimeibiwa kila kitu cha kwangu kuanzia nguo mpaka hela zilizokuwepo zimeibiwa kakaangu. Na hapa napokuambia huku nilikuja kununua dawa.
Yaani
Na mamangu yupo huyu anaumwa.
yaani wamekuibia sasa hivi.
Niko nazo.
Oh, ah, si.
Mamangu anaumwa yuko hoi mahututi. Kakaangu, naomba unisaidie, nitakuwa na matatizo kakaangu, naomba unisaidie kakaangu.
Sasa mimi nitakusaidia nini dada yangu? Watoto wa huku wengi wezi, afu wakorofi vibaya mno. Mimi nawajua ndo tabia zao.
Mimi kakaangu ukinisaidia nauli tu, mimi nauli tu itanitosha kakaangu.
Sasa wewe nauli. Sasa simama hivyo na kwa unanikimbia bwana, simama.
Kakaangu, nina matatizo, naomba unisaidie kakaangu. Mimi hapa nipo.
Nauli.
Hata nauli tu itanitosha kakaangu.
Oh. Sasa dadangu pole sana. Sawa? Ah, ni matatizo tu madogo madogo ndo changamoto za vijana huku ndo walivyo. Sasa cha msingi hapo mimi ngoja hapa nikuvunjie shilingi 2000, nafikiri itakufikisha hapo.
Kakaangu, 2000 hainifikishi nyumbani kakaangu.
Ah, wewe utakuwa unakaa kule mbele. Nakupa 3000 sasa, usijali, futa machozi.
Kakangu hainifikishi hata 3000, naomba unisaidie kama una kubwa, hainifikishi.
Hadi 3000. Sasa hapa inabidi iwe pasu kwa pasu. Ngoja basi mimi naenda kukupa 5000.
Kakangu hainifikishi, itanifikisha tu mpaka pale mjini. Yaani hainifikishi, hainifikishi kakaangu 5000.
5000?
Naomba unisaidie.
Wewe kwani shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Kwetu sisi kufika nyumbani kwetu 10,000 tu inatosha. Kakangu naomba unisaidie, naomba unisaidie kakangu.
10,000.
10,000. Nisaidie ndio nyumbani kwenu nifike
Wewe kwenu wapi kwani? Wewe kwenu wapi?
kijiji cha pili kule.
Kwa ndo nauli 10,000.
Unatoka hapa kakangu mpaka pale center shilingi 5,000, yaani kunapanda basi mpaka pale center 5,000.
Senta 5,000.
Kutoka pale center nachukua aisi mpaka tena center ingine shilingi 3,000.
3,000, afadhali nabaki 2,000.
Nikifika pale center tena nachukua pikipiki mpaka nyumbani kabisa 2,000 kakaangu.
Pikipiki tena?
Ndio kakangu, 2,000 mpaka nyumbani. Naomba unisaidie kakangu, naomba unisaidie. Mwenzio mimi na shida, naomba unisaidie kama unayo kakangu.
Na tatizo vijana huku sijui wanakuwa na akili gani. Wao wanakuja tu wanamvamia mtu hawajui ana matatizo. Mtu katoka mbali wanakuja tu wanamvamia vamia bwana.
Kakangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako kakangu, naomba unisaidie.
Nakupa. Mimi nakupa. Wao wanakuwa wanaangalia tu watu wa kuwakaba. Wewe unaweza ukamkaba mtu ambaye anatoka mbali, mtu ananiinuka bwana. Wewe mtu unamkaba mtu katoka mbali tu.
Naomba unisaidie.
Kuona uli kule 10,000.
Mpaka nyumbani 10,000.
Kwani wewe ukishuka pale si unatembea kwa mguu, kwani lazima bodaboda?
Ni mbali, kijiji kingine tena kinachofuata ndo napokaa.
Vijana wengine wanapenda kweli kuwarudisha watu nyuma kimaendeleo. Umesikia dadabu? Yaani vijana huku ndo walivyo. Hata wao wanashindwa kumkaba hata mtu ambao kwao nauli 5,000 hawana mkaba tu mtu unatoka mbali. Wao wangejua kama wewe unatoka mbali wasingekukaba. Yaani mimi ndo maana natakaga hadi polisi waje wawazoe vijana wote mtaani hapa. Kwa sababu wanakuwa wanaleta mambo ya ajabu, hivyo wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu. Ah, wewe unashindwa kumkaba mtu anatoka hata hapo nauli 3,000. Wanamkaba mtu anatoka huko. Ndio wanakuwa wanafikiria nini bwana?
Asante kakangu, asante, nashukuru sana. Mungu akubariki, akuongezee kakangu. Kakangu, Mungu akuongezee. Kweli.